Kuna mambo ambayo tulikubaliana na tukaanza kuyafanyia kazi kama reforms. Moja, kudistort soko kwa kuibuka tu na kutamka bei. Tulikubaliana kwa sababu uzuri bei za pamba duniani zinajulikana, zinaonekana. Tukafanya trend analysis mwaka jana kama pilot, tukatoa bei ya msingi kwamba hii ni bei ya minimum kwenye situation mbaya, ikawa shilingi 810, lakini tuwaruhusu wanunuzi waende wakafanye competition. Mheshimiwa Waziri, watu walianza na 810, ikafika 850, ikafika 900, mpaka ikafika 1000 kwa sababu ya competition sokoni. Na wakulima walilipwa fedha zao. There was no problem na hatukupata crisis ambayo miaka yote tulikuwa tunaipata. Tatizo dogo tu lilijitokeza, tulisema kwamba wakulima wote walipwe kwa njia ya benki. Sasa hapa ndio kidogo, na ni chama kimoja tu cha msingi au nadhani viwili pale mkoa wa Simiyu ndio ambavyo tulivyosema wanunuzi walipe kwa njia ya benki. Wakatumia nafasi ile kwamba viongozi wale wa AMCOS wanaambia, ndio hii kauli umesikia neno galagaja. Galagaja tafsiri yake middleman ndio tafsiri yake. Kwa hiyo unafika pale na mzigo wako nakwambia, hii wewe unakumbuka mwaka jana kwani ulipata hela kwa wakati? Chukua hii hapa 600 cash. Kwa hiyo wewe unachukua 600 kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Kagera kwamba mkulima anataka akifikisha mzigo apate fedha yake. Halafu wale mamiddleman wanaenda kuuza kwa bei ambayo iko sokoni, kwa sababu hao walikuwa wanashindana kila siku wanabandika bei yao. Kwa hiyo lile ni tatizo lilitokea na tulichukua hatua, tuka condemn na tukaadhibu kidogo, lakini baadaye tukakaa mezani na kukubaliana kwamba huo mfumo wa namna hiyo ufe. Lakini la pili ambalo tulisema kwamba, na ndio spirit tulionayo, kwamba hatutoibuka tu na kutangaza mabei ya ajabu. Watakaa wadau na kukubaliana bei ya msingi ya chini ambayo itakuwa ni ina reflect soko na watu waingie sokoni kwenda kushindana. Na mwaka jana tulimtafutia fedha Kako na chama cha Chato, tukawapa almost 3 billion shilling watu wa Kako, wakaingia kwenda kununua, wakawa very aggressive kwenye kununua, na tuliwapa upendeleo maalum kwamba hapa asiende mtu, upendeleo ambao mwaka huu hawaupati, inabidi wakashindane na wao kama ndio tulivyokuwa tumekubaliana kwamba wataenda kushindana kama wanavyoshindana wanunuzi wengine. Na tuliwashauri kwa kuwa sasa wamegraduate na wenyewe ni buyers, wajiunge kwenye Tanzania Cotton Association kama wanunuzi wengine. Upande mmoja ni wakulima, lakini upande mwingine vile vile ni traders, na wenyewe wawe sehemu ya ununuzi. Lakini jambo jingine ambalo lilikuwa ni mapendekezo ya kamati ambayo mwaka huu Mheshimiwa Waziri utayaona yakitokea, ilikuwa ni kwamba reason ya pamba ya Tanzania kupoteza ubora kwenye soko la dunia na price kuwa na bei, yani pamba labda ya Benin inaweza ikawa $1, ya Tanzania itapoteza 0 senti 4, si ndio? Ndio wataalamu wanatuambia. Ni lack of traceability, kwamba huwezi kuijua hii pamba imetoka kwa mkulima gani. Tukasema kwamba kwenye document kwamba tuanze safari ya kudevelop traceability kwenye pamba. Kwa hiyo tukasema wakulima safari hii watagaiwa mifuko ya kuvunia, na tutaanza na pilot kama mifuko 150,000 kwa ajili ya wakulima 150,000. Lakini kule kwetu Usukumani, kwa sababu na mimi natokea huko Mheshimiwa Waziri, nikivuna pamba nikiibeba naweza nikaiweka kule jikoni jikoni nikairundika, mbuzi watapita, nini itapita, kwa hiyo kutakuwa kuna uchafu. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa kuwa tunampa mkulima mfuko wa kuvunia kama wa chai ule, tutampatia vile vile mkulima mfuko wa kuhifadhia ambao utakuwa na uwezo wa kubeba kilo 50. Lakini ule mfuko wa kuvunia na mfuko wa kubebea utakuwa na namba ambayo hii namba itatrace kwamba mzigo unapoenda kwa jina, ile pamba kama ina problem utajua kwamba nimechukua pamba yenye 00x certain number, naweza kutrace kule ilikotoka kwamba kuna tatizo gani, ili tuweze kudevelop hii traceability ya pamba. Na tukubaliana na bodi na wanashirikiana na KAKU kwa ajili ya kuimplement hili jambo ili lianze for trial kidogo and then tutascale out huko mbele. Lakini jingine, suppliers wote walikuwa wanadai na waligoma kabisa.
Na banks waligoma, Mheshimiwa Waziri. Leo unamuona Jema hapa anasema tuwahi. Jema ulikuwa hata akipelekewa Januari document, atazunguka kulia, atatokea kushoto, atasema hivi, atasema hivi. Lakini finally waliweza kutuamini na wamekuwa very supportive. Model iliyotumika kwenye pamba mwaka jana ndio imekuwa shule ambayo tumeitumia kwenye korosho mwaka huu, tutaitumia kwenye tumbaku ili kuweza kuleta hiyo confidence kwenye sekta ya fedha. Lakini madeni kama walivyosema hapa kwamba tunajua kwamba ukitoa yale mambo ya halmashauri na nini, kuna something like 30 billion shilling. Ile bilioni 30 ambayo Ginners wanadai, bilioni 17 ilishakuwa verified na ikapelekwa Central Bank wakaichukua. Na hivi karibuni Benki Kuu iliweza kuwasiliana na mabenki kwa sababu condition mojawapo ya makubaliano ilikuwa ni kwamba isi pile up interest, lakini unfortunately wenyewe wanaita lugha ya mtaani mita inasoma, yani ile balance kule benki bado inasoma nini? Interest, wanaendelea kupigwa interest. Na tukakubaliana na BOT kwamba lazima wawape a certain communication au instrument ili wao waweze kueffect hilo jambo. Lakini nadhani kuna communication inaendelea kupitia Tanzania Bankers Association, mwenyekiti wao ndugu Majid, kwa ajili ya hilo jambo. Lakini tukasema kwamba hii sekta inadaiwa sana. Na Mheshimiwa Rais wakati huo akiwa makamu wa rais, tukiwa Simiyu mwaka jana mwezi wa 3, alitoa clear instruction kwamba ni lazima sekta ya kilimo ijiendeshe kibiashara na ni lazima sekta ya kilimo iweze kujiendesha, kuheshimu misingi ya biashara na misingi ya soko, lakini wakati huo tunamlinda mkulima. Na banks ile kauli iliwapa confidence sana, na ndio maana wakakubali kutengeneza hizo hybrid models za kufinance kwenye sekta. Lakini tukawa tuna challenge ya ushirika. Na mimi nasema kwamba kudefend na wanaushirika wamo humu ndani. Kudefend ushirika ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahitaji kutumia nguvu sana. Yaani kwa sababu ya kukosekana kwa imani. Kila mtu anaamini kwenye ushirika ni kupiga dili. Lakini zipo success stories za ushirika. Success stories za ushirika kwenye pamba tutazungumzia Kaku, tutazungumzia ushirika wa tumbaku, lakini hawakosekani magalagaja na kwenyewe wapo na wenyewe wanapiga dili. Na mkuu wangu wa mkoa wa Tabora mwaka huu amekimbizana sana, amesema pembejeo imepotea, kule ulitokea muujiza kwamba roli limeshusha maguni nani mifuko 400 tani 30 na marobota 9 ya Hessian cloth. Robota moja linabebwa na sio chini ya watu 10 ili uweze kulibeba, na mlango umefungwa, alafu asubuhi unaambiwa mbolea imepotea na marobota yamepotea, haujavunjwa hata mlango wala nini. Tumegundua kule ni watu wa Kigoma. Kwa hiyo hizi ndio challenge ambazo ziko kwenye ushirika. Lakini ushirika umetusaidia kwenye aggregation safari hii, kwa sababu kumkopesha mkulima mmoja mmoja, taasisi za fedha hazina confidence ya kumpelekea mkulima mmoja mmoja. Lakini kupitia ushirika ni rahisi mno kuwakopesha hawa wakulima kwa pamoja. Lakini ni kweli ndani ya ushirika wapo wapiga dili ambao wanaharibu ile heshima ya nini? Ya ushirika. Ukienda mfano hiyo kesi iliyotokea Serengeti ni imehusisha hata iliko huyu mheshimiwa waziri huyu hapa kalipa wakulima wake Katavi kupitia AMCOS. Viongozi wa AMCOS wakishirikiana na mtumishi wa bodi ya pamba wakazipiga zile hela. Kwa hiyo wakulima hawajalipwa, imebidi yeye alipe tena mara ya pili kwa ili wale wakulima waweze kulipwa kwa garantii kwamba kwa kuwa atanunua kupitia AMCOS hiyo hiyo, ushuru wa hiyo AMCOS utatumika kurecover hiyo loss. Kwa hiyo unakuta kesi moja yenye sifa mbaya inaharibu heshima yote ya ushirika. Kwa hiyo na sisi wana ushirika tuna wajibu wa kulinda heshima ya ushirika wetu, na union zina wajibu wa kulinda nini? Heshima ya vyama vyetu vya msingi. Ni nani anakuwa kiongozi na nani anafanya hii kazi. Tumeanza kununua kupitia, zamani alikuwa ananunua bodi ya pamba peke yake.
Lakini safari hii bodi ya pamba hawezi kununua bila ushirika kuagiza dawa. Aliyetangaza tenda ni ushirika, aliyethibitisha ubora ni ushirika akisaidiana na serikali, halafu tunatumia Ginas kusambaza. Tutakapofika mahali ambapo ushirika una uwezo wa kujiendesha kwa kila kitu, hakuna mtu wala hamtomuona waziri, hamtomuona naibu waziri, wala katibu mkuu, wala nani. Biashara itaishia huko kwa kati ya ushirika na wanunuzi wa mazao. Lakini tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu akijalia, Mheshimiwa Waziri, mwaka huu tukiendeleza spirit ile ile kwamba wakakaa wakafikia floor price ya soko, haina maana kwamba sisi tutakuwa hatuchungulii, tutakuwa tunachungulia kuiangalia, tukapata fedha kwa ajili ya mfuko. Priority ni kuisafisha sekta na madeni. Lakini waombe makampuni hapa, tumefanya biashara msimu uliopita bila matatizo, tulikubaliana katika misingi ya kibiashara, na waombeni sana, nendeni mkawalipe vyama vya ushirika ushuru wao ili waweze kwenda kuandaa msimu. Kama kuna mtu yoyote hajalipa ushuru wa mwaka jana ya msimu huu tuliomaliza wa pamba, ni vizuri twende tukawalipe ile shilingi, nadhani ni ile shilingi 5 5, si ndio? Kwamba waende wakalipwe ili waweze kurudi kwenda kuandaa. Lakini niwaombe vyama vya ushirika, vyama vikuu, acheni kuwauzia, kwa sababu nyinyi anayesimamia kukusanya pamba ni AMCOS, anayesimamia kushindilia ni AMCOS, anayekusanya rekodi za mnunuzi za mauzo ni AMCOS, anayebeba pamba kupeleka kwa jina ni AMCOS, anayefanya kazi kubwa yote hii ni nani? Ni AMCOS. Sisi union tunapata fee yetu ya kama shilingi 5. Majukumu yetu ni mashughuli za usimamizi, ufuatiliaji, kuhakikisha tumewatengenezea zile risiti, vile vitabu waweze kufanyia nini? Kufanyia kazi. Na waombeni msiwauzie vyama vya msingi. Vyama vya msingi vya pamba bado havijamachua, havijafika mahali kuwa kama vyama vya msingi vya nini? Vya tumbaku. Angalieni namna gani mnawasaidia watu wetu wa AMCOS. Mimi kule kwangu Nzega na kata tatu tu zinalima nini? Pamba. Kata hizi tatu, na uzalishaji wake ni mdogo kweli kweli. Lakini nimalizie katika priority za wizara, na Mheshimiwa Waziri ataelezea zaidi. Moja ya zao sisi ambalo tunalipa priority ni pamba, na sio tu kwa ajili ya lint, ni kwa ajili ya vile vile mafuta. Kwa ajili ya nini? Mafuta. Na mwathirika wa VAT huyu hapa, watu wa Birchard, Mheshimiwa Waziri, kwamba sheria inasema mbegu zisichajiwe VAT, lakini mafuta yanachajiwa nini? VAT. Kwa hiyo sisi priority yetu mojawapo ni pamba, ambayo tunaipa priority kubwa sana kwa ajili ya, pamoja na mambo mengine, lakini kwa ajili ya mafuta. Kwa hiyo tuwahakikishie, na hii ni commitment ambayo ipo wizarani kwetu, kwamba we will protect interest ya mkulima, vile vile we will protect interest ya off-taker. Tutaendelea kufanya engagement ndani ya serikali kuhakikisha yale tuliyokubaliana yanatekelezwa. Lakini sekta ipo, sekta yenyewe ina uwezo wa kuclear the mess zilizopo ndani ya sekta kama tutaendelea kuiendesha kama tunavyoiendesha katika hichi kipindi. Na Wizara ya Kilimo, na kwa nature ya waziri tuliye naye, kwa background yake, ni open for discussion.